Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabadi ni Jumapili leo tarehe 28, na hapa niko katika Markaz Abi Huraira ikiongozwa na shekhe wetu Sheikh Dumila, ambaye yeye ndiye msimamizi wa hapa, ndiye mudiri wa hapa, na pia ubavuni mwake tumekaa hapa na Sheikh Qasim ambaye yeye ni naibul mudiri. Labda una yapi ya kutuangazia? Na hapa tuko maktaba kama unavyoona. Labda una yapi ya kutuelezea kuhusu markazi yako kama hii ambayo kwamba twaona alhamdulillah umeinukia nayo, unanang'ana nayo?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallam. Madrasa hii kwa ufupi au markazi hii tulianzisha kuanzia 1410. Mimi si mwalimu wa kwanza hapo, nilianza Memon kutoka 1973, kisha baada yake nikaenda kwa Sheikh Maalim Talib kasomesha pale Memon, nilisomesha miaka 7 na Abrari kasomesha miaka 7, kisha Mwenyezi Mungu akatuwezesha tuka asisi madrasa au markazi hii. Hii ni kutoka 1410 Hijiria. Tuendelea alhamdulillah, tumetoa dufa nyingi sana shafahamu katika upande wa mashekhe, katika upande wa walimu, katika upande wa madaktari alhamdulillah, na watu ambao kwa nyanja mbalimbali. Ala kulli hal tushukuru alhamdulillah, tuendelea pamoja na changamoto nyingi, na ndio kaida za madrasa zote. Hatuwezi kusema ni madrasa, karibu madrasa zote, hata zile ambazo kwamba zenye nafasi, zenye watu wa nafasi, zina shida zake. Sisi hadithi wala haraj, utakalosema kwetu upande sisi ni sawa. Tumekubali na tumeamua kupambana changamoto zote za upande wa dawa. Shafahamu eh? Kwa kutukua neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala tuambia wali rabbika fasbir, lolote litakalokupata kwa ajili ya Bwana wako basi wewe subiri. Na ndio silaha ya kwanza aliyopewa Mtume baada ya kwamba iqra bismi rabbikal ladhi. Sina mengi mengi tazungumza huko juu inshallah, pamoja na wageni wetu kama wewe Sheikh Abu Shuraim na huyu nani huyu Ahmad Shafahamu na Babu Ali ambao kwamba ndio heshima na atakuwa amekuja nao. Kwa hivi tutawakurubisha madarasa yetu au markazi yetu hii. Kwa hivi yaliyobakia mtajaza nyinyi, mtazungumza nyinyi, mtafafanua nyinyi. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Qasim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mimi ni Ustadh Qasim Hussein, niko hapa Madrasa Abi Huraira kanaibi mudir, na mimi niko hapa alhamdulillah kuanzia 1997. Alhamdulillah, miaka kadhaa tuko hapa, karibu miaka 30. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tupambana changamoto nyingi sana sana sana, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watusaidia kupambana na changamoto kama hizi, na tutazidi kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu na atupe iman ya kuweza kupambana na changamoto kama hizi za kimadrasa. Kwa hiyo mimi sitoko na mengi isipokuwa namdegeshea mic Bwana Abu Shuraim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Basi tutaendelea kuwaambia ndugu zangu watazamaji wapendwa, tusiweni mbali na mambo kama haya, hususan ikiwa ni mambo ya kuwaelimisha watoto wetu na kuwapa tarbia watoto wetu. Na tuendelea kuwashukuru wale wanaoungana na sisi mara kwa mara kwa ajili ya kuyatilia nguvu mambo kama haya. Hapa pia nakumbuka kuwa tuliweza kuchimba kisima kupitia nyinyi ndugu zangu watazamaji wapendwa. Kuna mfadhili ambaye alijitolea akachimba kisima hapa, na alhamdulillah naambiwa kuwa kisima kinaendelea vizuri. Nafikiri ni miaka mingi kuanzia wakati wa corona siku zile mpaka leo. Kwa hivyo ukisikia kuwa tumechimba visima mpaka sasa visima 99 yaenda kukamilika 100, basi eleweni kwamba si upande wa Tana River peke yake, wala Malindi wala Lamu wala Kwale, bali hata hapa katika jiji la Mombasa tumechimba baadhi ya visima. Makadara pale tulichimba na sisi alhamdulillah, si kwa tujifaharisha la, bali nataka kuwapa moyo wale ambao sisi ni sababu ya kuchimba visima kama hivyo katika maeneo mbalimbali. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na tuendelea kuwahitaji katika khairati kama hizi, msikose kuwatia nguvu walimu wetu, msikose. Si lazima tuseme kwa tunahitaji kadhaa hapa, tunahitaji nini, kama alivyotangulia kusema Sheikh Dumila kwamba madaris changamoto ni kawaida, maana ni madarisi yote yana changamoto. Kwa hivyo ni wewe useme tu wataka kusaidia kwa upande wote, upige simu, uzungumze, umuulize shekhe wetu, atakwambia kwa hitajika nini. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.